Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Yesu, niko na vijana hawa, tunataka kufundishana machache. Kuwa katikati yetu Baba, usituache, shetani asije akapata nafasi. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Nitasoma kitabu cha kwanza alafu nitajieleza. Kitabu cha kwanza nitakachosoma ni Wimbo Ulio Bora. Wanasema Kijaluo Wer Mamit, si ni sawa? Wer Mamit mar Solomon, si ni sawa? Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 5 inasema hivi. Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 5, si ni sawa? Tuko pamoja vijana. Wimbo Ulio Bora. Usiwe na mawazo ya mbali, unaweza pata kitu kwa muda mfupi tu, unaweza kupata kitu kwa Kristo, si ni sawa? Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 5 inasema hivi: na wasihi eni binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala na kwa wapori, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vyema yenyewe. Si ni sawa? Wewe una miaka mingapi? Very good. Ukianza kufika miaka 12 kuna mabadiliko inatokea katika miili yenu, si ni sawa? Si kuna mabadiliko inatokea, si ni sawa? Si mnanielewa? Kuna mabadiliko inatokea, inatokea.
Naam. Inatokea.
Sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni lazima udumu katika utakatifu, si ni sawa? Siku hizi mnatembea mkiona watoto wadogo miaka 12, 13 tayari amebeba mimba, si ni sawa? Ni kwa sababu hakujilinda, si ni sawa?
Mm.
Maandiko anasema msichochee mapenzi kabla ya wakati wake, si ni sawa? Miaka 12 sasa unabadilika sauti, unaona kifua kinafura, unaona mwili unabadilika, na usipochunga kwa wakati huo ni rahisi sana wewe kubeba mimba, si ni sawa? Ni rahisi sana kuitwa mama, si ni sawa? Na vijana kama nyinyi ambao bado pengine mko shule, miaka 13, 14, ukianza kuona kidevu, ni rahisi sana kuitwa baba na bado uko kwenu hauna kazi, si ni sawa? Kweli utakuwa baba na hata huwezi kulisha mtu, wewe bado unalishwa na baba yako, ni vizuri kweli? Kwa hivyo tuangalie kwanza, tusichochee mapenzi kabla ya wakati wake, si ni sawa? Mtashangaa ni kwa nini nazungumza na nyinyi na mumeokoka na muko kanisani. Wacha nikwambie, ndani ya kanisa hata wachawi wako, si ni sawa? Kwa hivyo usione mtu yuko ndani ya kanisa ukasema ameokoka, si ni sawa?
Naam.
Waokovu wanajulikana na Kristo peke yake na vile utakavyotembea. Kwa hiyo kama vijana mkifika miaka 10, 12, 13, mabadiliko inaanza, si ni sawa? Na hayo mabadiliko ndiyo hatari katika maisha yenu kama vijana, si ni sawa? Ikifika hapo msichochee mapenzi kabla ya wakati wake. Mnaweza kungojea mpaka siku ile utaolewa. Itakuwa ni raha vipi wakati mtu amekuja kwenu na ameleta ng'ombe 8? Jamaa ameleta ng'ombe 8, si ni raha hiyo kwa mzazi? Jamaa ameleta ng'ombe 7, si ni sawa msichana wangu? Ng'ombe 7 kwa ajili ya sifa ya wewe kujitunza, si ni sawa? Kwa hiyo tukifika age hiyo ni hatari, na mwili pia huwa unasumbua, lakini ukiwa na Yesu Kristo hakuna lolote litakalo kushinda. Kuna watu wanaongea kuhusu Yesu kwa mdomo, si ni sawa? Lakini haitoki wapi? Hapa. Ikiwa inatoka hapa ndani na unaamini Yesu kutoka ndani, hakuna kitu Yesu hawezi kukulinda nayo, si ni sawa?
Mm.
Kila kitu Yesu anaweza kukulinda nayo. Wacha nisome kitabu cha pili, alafu niongee machache kidogo, alafu ningependa mniulize maswali kidogo kama mtakuwa nayo. Naenda kusoma Timotheo, naenda kusoma kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, 2:22 inasema hivi, inaanza hivi. Timotheo wa pili 2:22 inasema hivi: lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Zikimbie tamaa za ujanani, si ni sawa? Kuna wakati mwili unataka kukutia katika tamaa, lakini Biblia yangu katika Timotheo wa pili 2 22 inasema hivi, kimbia tamaa za ujanani. Si ni sawa? Hizi tamaa zinakuja vipi? Hizi tamaa zinaletwa na mavazi mabaya. Kuna mavazi yamekuja siku hizi, wapendwa wadada, nyinyi wasichana, mtu anavaa kitu imembana kabisa. Kijana wa kiume akimuona anamtamani na hawezi kukimbia hizo tamaa. Si mnaona sasa mko very decent, mumevaa nguo nzuri nzuri, lakini isiwe mnavaa wakati mnakuja kanisani, si ni sawa?
Naam.
Hata nyumbani pia mvae vizuri. Si mmewahi kusikia kwamba mtu mzima amebaka mtoto kama huyu miaka 12 kwa sababu ya mavazi? Amevaa vibaya, amekaa vibaya. Unakuta mwanaume akimuona anaanza kumtamani, na yeye naye kwa vile yuko katika hiyo age na tamaa za ujana ziko na yeye, unakuta mtu mzima amebaka mtoto kama huyu na anaenda jela maisha yake yote, si ni sawa? Kwa hiyo sisi ambao ni vijana, hizi tamaa za ujana tuachane nazo, tumshike Kristo ili Kristo atulinde. Kwa mavazi inaleta shida. Unakuta mtu amevaa makwapa wazi hivi, akisimama hivi matiti inachungulia na hapa. Sasa huyu ukiangalia namna hii matiti inachungulia na huku, eh? Umevaa nguo nzuri kweli, na pengine umekaa mbele ya baba yako, si ni sawa? Kuna wengine wanavaa skati nafika hapa, alafu anakaa mbele ya baba, alafu anajifungua namna hii, Yerusalemu inaonekana, ambapo inakuwa shida, si ni sawa? Hata mtu mzima akikaa karibu na wewe hawezi kujizuia, si ni sawa? Kwa hivyo tuvae mavazi mazuri, alafu tujue ni wakati gani tunaongea na nani na ni nani wetu, si ni sawa? Kuna watu wengine wa familia ambao watakupenda, watakuita wewe ni mzuri, lakini kumbe wana tamaa zao za mwili, wamekulenga wewe, si ni sawa? Hamjawaona kama hao? Kwa hiyo tumeambiwa tukimbie nini? Tamaa za ujanani. Kama hapa nyumbani bara kuna mambo na madisko usiku, unakuta watu wasichana wamekimbia makwao, vijana wamekimbia, wameingia kwa disco. Alafu ukishaingia mimba unabaki peke yako, si ni sawa? Mimba ikiingia tu, hata kama ni kijana atakimbia. Wasichana msikubali kufungua sava, kwa sababu Raila akipita, mimba ikiingia, basi, si ni sawa? Basi wewe maisha yako imefanya nini? Imeharibika, si ni sawa?
Naam.
Hakuna mtu atakutaka tena na itakuwa kazi ngumu kwako. Kwa hiyo vijana wangu, nimekuja kuwaambia leo, msichochee mapenzi kabla ya wakati wake, na pia mzikimbie tamaa za ujanani. Mtu anakuja kwako, msichana, hey, kula chips bana, kula kuku, wewe kula tu, unakula vya bure, utalipa vipi? Mtu anakununulia chips, anakununulia kuku, kwani yeye pesa zake hazina kazi? Haleluya, si ni sawa? Kwa hivyo tukimbie hizi tamaa.
Amen.
Mtu akitaka kukupa vitu visivyofaa, mwambie mimi nimeshiba, si ni sawa? Hiyo umekimbia, si ni sawa? Na umehepa hizo tamaa za ujana.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Wacha niulize swali, wacha niulize swali hapa. Ukiwa nyumbani unavaa namna gani? Unavaa vipi ukiwa nyumbani? Tafadhali ongea, twende kwa haraka. Unavaa vipi? Vizuri, eh? Kama unaenda shule unavaa vizuri? Aya, niulizeni swali. Nataka mniulize swali kwa yale nimefundisha, kama mmenielewa, ili tupate kuelewana, si ni sawa? Kwa sababu sasa hivi msipokimbia tamaa za ujana ni haraka sana kuitwa mama, si ni sawa? Miaka 13 unaitwa mama, miaka 17 unaitwa baba na huna kibarua, unaitwa mama na mtoto atalia kwako usiku wote mpaka asubuhi. Je, tunakimbia vipi hizi tamaa za ujanani? Niulizeni swali wapendwa, nijue kama tuko pamoja. Kuna mtu ana swali? Nani amenielewa? Kwa sababu mwalimu akifundisha. Kijana, umenielewa? Hebu ongea kijana. Ongea kidogo nikusikie. Kuna watu wakiwa kanisani kama hivi ni wapole, lakini wacha watoke huko nje, wanaruka kama swara, kama sungura wako juu juu. Haleluya!
Amen.
Na nikiwaambia muulize swali mnakataa, si ni sawa? Ni wakati wenu tuongee. Karibu karibu kijana, karibu.
Mimi hapa niko na swali.
Ehe.
Ni vipi tunaweza nini hizi changamoto za unapata msichana, mimi kama boy amekuja mbele yangu anajivalia hizo mavazi yenye ni vipi naweza pitia hizo ni?
Amen. Ni swali zuri sana ya kwamba yeye ni kijana wa kiume na kumekuja msichana amepita mbele yake amevaa vibaya vibaya. Haleluya. Si ni sawa?
Amen.
Kile kilichoko kuepuka hizi changamoto, kwanza ni kwamba umuite kama ndugu. Si nyinyi wote ni ndugu hapa? Umuite kama ndugu, umwambie dadangu, hii nguo umevaa sio nzuri, hii nguo umevaa sio nzuri, kesho usivae. Hiyo umejaribu kumuondoa katika hiyo mambo, si ni sawa? Ya pili, akishakataa anakwambia hii nguo ni yangu na my dress my choice.
Amen.
Sasa jiepushe naye, si ni sawa?
Yes.
Tito 3 mstari wa 9 na 10 nasema mtu mzushi ukishamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mkataa. Kila siku anakuja kwako vibaya na kutia kwa majaribu, urafiki wenu unaweza kupungua, si ni sawa?
Okay. Amen.
Alafu njia nyingine pia ni kwamba usimuige yeye, wewe kuwa wewe, si ni sawa? Kuna watu wakiona mtu anavaa na yeye naye anaenda kuvaa. Kuepuka hiyo ni kwamba wewe usimuige na mavazi yake mabaya, wewe vaa vile ulivyo, na hivyo utakuwa umeepuka njia zake mbaya, si ni sawa?
Amen.
Asante kijana kwa swali lako. Mwingine, vijana wazuri sana leo nimepata vijana wazuri. Nani ana swali? Nani ana swali vijana? Huu ndio wakati. Unajua sasa hii mmefika teenage na mumeanza kunuka kama mbuzi. Ukiona jasho yako imeanza kunuka kama mbuzi, mmekuwa very dangerous. Si ni sawa? Ukifanya namna hiyo unasikia harufu ya mbuzi mbuzi. Jua hapo mahali ni hatari. Si ni sawa?
Naam.
Anytime chochote kinaweza kutokea. Hapo ndipo unapojilinda.
Okay.
Wasichana mkishaanza kuona damu yenu, sasa ni hatari. Unaitwa mama sasa hivi. Na hiyo ndio kitu ambayo nataka muepuke, kwa vile tumesoma maandiko mangapi?
Amen.
Epukeni tamaa za ujanani, alafu na pia msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Swali jamani, tufundishane. Jamani, swali. Karibu kijana. Mbona huyu kijana yuko very active? Wasichana, nataka msichana kidogo, ngoja kidogo. Msichana mmoja wewe, uliza swali. Alafu naja kwako. Jamani, mimi ni baba yenu, tuongee kama vijana. Kuna vitu huwezi ongea na mamako au babako, lakini mtumishi kama mimi unaweza kuniambia nikakusaidia. Ehe, ongea. Sema. Wakati nimefundisha muda mrefu, lazima uwe na kitu cha kuongea. Wewe karibu ongea. Usiogope, hapa tuko sawa, sisi ni wanafunzi, si ni sawa? Karibu. Ningojee kidogo. Haya, auliza swali lako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi swali langu ni vipi tunaweza saidia wasichana? Unapata msichana kama hao, huyu msichana mdogo hivi, unapata mbaba tu ako na familia, anaenda yani hiyo anataka muongeze. Sasa ni vipi anaweza, cause ufai kutusi mtu, kumtusi haufai.
Ehe.
Pia mtu akikuita, wamesema usikatae wito.
Ehe.
Sasa akikuita na nini, kuna venye wana confuse wasichana au wababa wa baba wa baba. Sasa ni vipi wanaweza epuka nayo?
Amen. Epuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kweli kabisa. Biblia kwa wale watu wako pale ndani, watu wazima, tunafundisha kwamba mke mmoja mume mmoja, si ni sawa?
Naam.
Na ukishaona mtu ameoa, wewe usiende hapo, si ni sawa?
Naam.
Hata awe na pesa ngapi, kwa sababu ubavu wako yuko anakungojea, si ni sawa? Ukiolewa mke wa pili, huwa tayari umekiuka amri za Yesu Kristo, si ni sawa?
Naam.
Mke mmoja mume mmoja. Sasa wewe kinachokufanya ukubali mbaba au wanasema sponsor ni tamaa. Sasa usitamani vitu. Kama ni nguo uko nazo, furahia hizo nguo uko nazo, si ni sawa? Kwa sababu kile kinachokufanya ukubali mbaba ni pesa, na pesa inaletwa na nini? Tamaa, si ni sawa? Tukiwa tunafundisha wazazi kwa mambo kama haya, huwa tunawaambia wazazi wawape watoto wao wa kike pocket money, si ni sawa? Unakuta sisi watu wazima pia kama wazazi, mumefika kama wasichana hivi, na babako hawezi kupa 200 kwamba hii ni yako, kaa nayo tu, kwa sababu pale nje kuna mtu atakutolea 500, 1000. Lakini kama baba naye anakupa pocket money wakati unaenda shule, unakuwa very free, huna tamaa ya pesa, si ni sawa? Hiyo tunafundisha wazazi, lakini wewe usitamani vitu vya watu, kwa sababu huyo mwanaume ambaye anakupa pesa ili akupate wewe ni mume wa mtu, na ukiingia hapo itakuwa ni tamaa.
Kwa hivyo ninaomba pia muache kutamani vitu vikubwa. Kama ni pesa unataka, kama ni vitu vikubwa unataka, soma. Ukimaliza kusoma, si utapata pesa yako? Na sio ati ni wasichana tu, kijana, hiyo swali yako, hata vijana kama hawa wanaume wanawekwa na wamama. Unakuta kijana kama huyo amewekwa, yuko kwa nyumba anakula tu, anapewa pesa tu, ni lazy. Huyo huwa ni mtu very lazy, hataki kufanya kazi. Kwa hivyo vijana wa kiume mfanye kazi, msiwe lazy. Mama atakuweka kwa nyumba, akupe gari, akupe pesa, na huku anakutumia vibaya. Haleluya!
Amen.
Alafu acha nikwambie, ikifika wakati sasa unaoa na nguvu zako zote ushazipeana kwa wanawake, unaweza kukosa hata watoto. Si mnaona kuna watu wazima wengi, wengine hawana watoto kwa sababu nguvu zao walipeana kwa wanawake. Wacha nisome andiko hapa katika Methali 31 mstari wa 3, Proverbs 31:3: usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wauharibuo ufalme. Tunaonywa kama vijana wa kiume, usiwape wanawake nguvu za. Uko 19 20, ushashikana na mama wa 50. Yule mama anakunyonya tu, ni pesa anakupa, unampa nguvu zako. Siku ukioa, hata we huwezi kupata mtoto, nguvu zote zishaenda na huyo mama. Methali 31:3 inasema namna hiyo. Wasichana wangu, msiwe na tamaa. Kuna tamaa ya ukiona mtu ana nguo hii na mi nataka hiyo nguo, utapata baba atakununulia, lakini hanunui bure, si ni sawa?
Naam.
Na ukiona mwenzako anakula chips na wewe unasema okay, na mimi nataka chips, wewe utapata mbaba kwa sababu ya tamaa. Usiwe na tamaa ya vitu vya watu, haswa boarding school. Kuna watu wanaletewa vitu vingi tu, au pengine ni wazazi wake, pengine ni watu wake. Sasa ukiona kama hivyo, na wewe unatamani uwe kama yeye. Usitamani kuwa kama yeye, wewe kula kile ulichonacho. Kuna siku itafika pia wewe utabarikiwa, si ni sawa?
Amen.
Usiwe na tamaa ya vitu vikubwa. Haleluya!
Amen.
Alafu nimewaambia mavazi. Unajua mavazi, ukivaa mavazi ya kukubana inaonyesha sehemu zako za mwili, si ni sawa? Inaonyesha sitting allowance vile imesimama, maziwa vile imesimama na vile ulivyo imekubana. Sasa mtu akikuona tayari umejiingiza katika shida, si ni sawa?
Naam.
Lakini mkivaa nguo kubwa kubwa kama hivi, ni nani atawaona? Si ni sawa? Yule wa kwanza kukuona atakuwa ni mume wako ambaye amekuoa, si ni sawa? Enyi vijana, nanyi mwache kuvaa masuruale ya kubana. Mimi nashangaa saa ingine na vijana, kijana anavaa suruale inambana mpaka ukitaka kuvua ni upake mafuta ndio uvue, yaani suruale inabana, eh? Ati skin tight. Mwanaume we unataka kuonekana nini, eh? Suruale hata ukivua namna hii ni ngumu mpaka upake mafuta ndio uvue. Hapana, si ni sawa? Tuwe tu watu wazuri ambao tutavaa nguo nzuri. Hata vijana pia wanakata namna hii, si ni sawa? Kifua chake kionekane. Hiyo yote ni shida, si ni sawa? Sisi tuwe watu ambao ni wangwana tunaomtumikia Kristo. Asante kijana kwa maswali yako. Jamani, naomba mwingine aulize swali. Wasichana wangu, sijapata swali kwenu, msiniogope, msifikirie kuna maswali ya wamama tu, tunaweza kuwasaidia. Haleluya! Na wacheni niwaambie, kama mimi niko na mke na watoto na niko na wajukuu, kuna vitu ambavyo naulizwa na mke wangu ambaye hakufundishwa na mamake, inabidi mimi ndio namfundisha. Kuna mambo hamtapata hata kwa wazazi wenu. Jaribuni kuuliza maswali mpate kusaidika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumzia hayo nikisema nini, kijana? Kuna wasichana kama hao wamefika 13 14, wameanza kwenda period, mzazi ashughuliki. Unaona, sisi wazazi pia, mzazi ashughuliki, msichana anashindwa apasue godoro, ararue vitambaa, badala ya mzazi kumpa pocket money hata ya pads. Kuna wazazi hawashughuliki, si nasema ukweli? Mzazi haangalii, si nasema uongo? Si ni ukweli kabisa? Mnahitaji pia mshughulikiwe. Kuna pesa mnahitaji wakati mmefika katika hiyo age. Pocket money nilikuwa nimezungumzia, unaweza kununua pads zako ukaweka kwa nyumba, si ni sawa? Lakini wazazi kama sisi wengine hatushughuliki, ndio maana unakuta msichana kama huyu pia anatoka kwenda kutafuta pesa kama hiyo. Ninawaambia, semeni ukweli, mwambie mama nataka pesa ya hii, mwambie baba nataka pesa ya hii. Usije ukapatana na mbaba ambaye atakutia mimba na ana familia yake.
Yeye tayari ashaoa, si ni sawa?
Naam.
Wewe anakuharibia tu maisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Naam.
Haleluya. Alafu na usafi. Usafi ni kitu muhimu sana, si ni sawa? Tuwe wasafi kila saa, umeoga, umepiga mswaki. Haleluya. Ni wangapi wanapiga mswaki hapa? Ama nyinyi ni wale wa kidole hivi, unatia maji alafu ni ya, maji namna hii alafu ukudupi kama. Ni sawa sawa? Mnapiga mswaki. Wewe una mswaki wako? Uko nayo? Uko nayo? Very good. Alafu unaweka dawa. Kama una dawa unatumia jivu. Kama hakuna jivu unatumia chumvi. Kama hakuna chumvi unatumia makaa. Kama hakuna makaa unavunja mti unapiga na meno inang'ara. Wacheni niwaambie, uking'ara kuanzia meno, umebarikiwa. Ukiongea namna hii harufu inatoka mdomoni, watu wanasema huyu ni mtu anajielewa. Si ni sawa? Kwa hivyo tuko pamoja. Kuna mtu ana swali, nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo vijana wangu. Tuko sawa? Wasichana hamkuniuliza swali, sijafurahia hiyo. Wewe uliza swali. Unaogopa hawa? Nani ana swali? Vijana? Uko sawa? Basi usisumbue hawa. Hawa wachana na hawa, wana siku yao, na ukitaka kuoa sema. Ehe, karibu karibu.
Vipi kama wazazi wako wamekununulia hizo manguo, sasa utazichoma, utazifanya nini?
Haleluya, haleluya. Ikiwa wazazi wako wamekununulia nguo mbaya, wewe mwenyewe ni mtu mzima, una uwezo wa kukataa, si ni sawa?
Naam.
Na ikiwa ni skati fupi, unaweza kumpa mdogo wako, kwa sababu ikiwa ni fupi kwako, mdogo wako si itamtosha tu.
Naam.
Lakini hizi masuruale ya tight, masuruale ya tight ya kuonyesha sehemu za siri huku nyuma na mbele, ukitembea namna hii watu wanasimama kwanza. Hizo tafadhali unaweza kuchoma, kwa sababu hata ukimpa mtu mwingine unamwambukiza ugonjwa huo huo.
Huo huo.
Jamani wasichana, unaona hizi nguo mnavaa hizi za tight mpaka huku inaonekana. Hii ndio inasababisha sana sana mnasumbuliwa njiani. Ukitembea, simama simama, kwa sababu ya muonekano wako. Ukivaa vizuri nani atakusumbua?
Hakuna.
Eh? Kuna wale wanavaa tight, unaangalia hapa vile imekatika. Hata kama uko kwa pikipiki unasimamisha kwanza. Unasema sasa hii ni nini? Haleluya. Hii ni nini inapita? Eh? Aya, hiyo umeona sehemu ya mbele, akigeuka nyuma sasa ndio milima inapigana huko. Sasa ndio hatari. Eh? Jamani tusiwe hivyo. Si ni sawa? Tuwe watoto wazuri ambao tunavaa nguo nzuri. Dada umeuliza swali nzuri. Hizo nguo kama zinatosha mdogo wako sawa, kama hazitoshi mdogo wako achana nazo ama uzichome. Si ni sawa? Kwa sababu zitakuletea shida. Na huyo mzazi anayekununulia mwambie mama au baba, siku nyingine nipeleke sokoni nikachague mwenyewe. Si ni sawa? Nawe ama akupe pesa ukajinunulie nguo nzuri ya kukupendeza. Si ni sawa? Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya kipindi hicho. Ningependa tusonge karibu tuombe. Namalizia na hapo. Si ni sawa? Asante msichana wangu kwa kuuliza swali, umebeba hawa wote. Si ni sawa? Vijana songeni tuombe. Ninawapenda sana kama watoto wangu. Nitarudi tena siku nyingine tutaonana. Wacha nishukuru. Baba, umenileta mahali hapa leo. Nimeongea na vijana hawa. Wengi hawakuongea na kujibu, lakini ninaamini kile nimefundisha Yesu kimewaingia. Najua tukizidi kuonana mafunzo haya yatazidi. Wabariki watoto hawa Yesu, walinde mpaka siku watakapooa au kuolewa. Wasichochee mapenzi kabla ya wakati wake. O Yesu, watangulie kama tulivyoambiwa katika wimbo ulio bora 3 mstari wa 5. Tukasoma kwa Timotheo wa pili 2:22 inayosema ya kwamba tukimbie tamaa za ujanani. Walinde Yesu mpaka watakapoingia katika nyumba zao. Ibada hii imekuwa njema mikononi mwako. Asante Baba yangu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mubarikiwe, mubarikiwe sana. Yesu awabariki. Jina yangu ni Charles Opondo Ongoro. Namshukuru Mungu kwa kuwa na nyinyi siku ya leo. Si ni sawa? Mkitaka kuniona vizuri niko kwa YouTube. Andika tu The True Gospel to the World, utapata video zangu hapo. Haleluya. Si ni sawa? Amen. Sawa sawa.